Kuna makundi yamejitokeza ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na nashukuru Mwenyezi Mungu, japo kuna baadhi ya mambo yanatokea ya kuhuzunisha, lakini yanatufundisha kuwa ikiwa watu wanasema dini ya Uislamu inatumika vibaya, tumeona dini nyinginezo pia zikitumika vibaya. Tasawar, kila mmoja anataka kuishi. Mtu anatumia dini kisha anakwambia adunia la tusawi shay, hii dunia si chochote, si lolote. Utamuuliza, ehe, njia ni ipi? Kaa na njaa mpaka ufe, alafu unakwenda huko mahali kuzuri. Na watu wamekufa. Nafikiri mpaka sasa tumefikia watu 300 ambao wanajulikana wamekufa ama wakazikwa, hatujui ni wangapi wengine. Na ndio sababu khutba ya leo tungependa kutahadharisha Waislamu kuhusu makundi yenye itikadi potovu, makundi ambayo yanaitwa kwa kizungu cults, watu wenye akida potovu na wanatumia dini. Na ni kwa nini watu watumie dini kupotosha wengine? Ni kwa sababu dini ina sifa ambazo haziko katika nidhamu nyingine yoyote. Kwanza, dini ukishaamini kuwa hii ndio dini, ile hamasa yako inaathirika haraka sana, inahamasisha. Religion is emotive. Pili, ukiambiwa hii ni dini, hata huwezi kuuliza maswali, utafuata. Japo sisi katika Uislamu tunaambiwa afala taqilun, tutumieni akili zetu. Mwenyezi Mungu hajatuambia tufuate tu kama vipofu, ametuambia tutumie akili zetu. Hata mtu akituambia hii ni dini, tutumieni akili zetu, tuangalie ametoa wapi ama kwa ushahidi gani. Kwa hivyo watu wanatumia makundi tofauti tofauti. Kwanza mimi na wewe, akida yetu ni kuwa inna dina inda Allahi alislam, dini ambayo Mwenyezi Mungu ataikubali huwa alislam, wa huwa dinul anbiya, na mitume wote hiyo ndio dini yao. Tuje katika haya makundi na tuangalie baadhi ya sifa haya makundi, na bila kutaja kundi lolote ambalo linadai ni kundi la Kiislamu, hebu angalia kama zinafanana katika hizo sifa. Characteristics of cults, tabia ama sifa za makundi ambayo yanatumia dini kupotosha watu. Sifa ya kwanza, usiri, asiria, usiri mkubwa sana. Mambo yanafanywa kisirisiri. Hata mafunzo ya kundi kama hilo yanafikishiwa watu wachache peke yao, na hayo mafunzo yanajulikana na yule mkubwa wao, kiongozi peke yake ndio anayejua, na watu wote ni lazima wamfanyie bai'a huyo kiongozi, kwa sababu yeye ndiye ana elimu ya ile dini. Ukitaka kununua vitabu vya kusoma, hii haraka ambayo iko hapa, kama ni dini, kwa nini haitangazwi waziwazi? Kwa nini inawekwa siri siri? Kwa hivyo moja katika sifa ni usiri. Je, Uislamu ni dini ya siri? Abadan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa nini? Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha almudaththir qum faandhir fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Wazi wazi. Akisilimu mtu hapa sasa hivi, tutatangaza kila mahali. Mafunzo ya dini ya Kiislamu yako wazi, hakuna usiri. Kwa hivyo ukiona kundi lolote ambalo lina usiri ndani yake, it is a cult. Wajiite Waislamu au wajiite Wakristo ama dini nyingine yoyote, that is a cult. Ni kundi la itikadi iliyopotea. Sifa nyingine, kujitenga na watu. Wanajitenga na watu wengine wote kwa amri ya kiongozi wao. Je, Uislamu unatufundisha kujitenga? Abadan. Uislamu unatufundisha kutangamana na watu wengine, awe ni Muislamu ama sio Muislamu. Uislamu unatufundisha vipi tutataamaliana na wao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, na yeye mwenyewe ni mfano wetu mzuri vipi tuishi na watu wengine. Kwa hivyo moja katika sifa za makundi ambayo yanatumia dini vibaya, ambayo tunaita cult, wanajitenga na ulimwengu. Na ndio sababu tunaona Shakahola hapa wamejitenga msituni huko. Mwaka wa 1999 ilipofika mwisho wa mwaka, millennium inaisha, wakasema Dunia itaisha. Kundi la watu wanaodai dini wakasema kwa vile dunia inaisha, mali yote iuzwe, wakajitenga kwenye bonde. Nenda ukagoogle utaona Kanungu in Uganda. Wakajifungia kwenye kanisa. Ikafika tarehe 31 dunia haikuisha. Ikafika Januari dunia iko pale pale. Februari dunia iko pale pale. Ilipofika March, yule kiongozi akaona hapana, hii dunia lazima ishe. Ndio ile utabiri wake uwe ni wa kweli. Wakafungiwa ndani ya kanisa, milango ikapigwa misumari na madirisha, kanisa likateketezwa, watu 700 wakateketea pale, walichomeka kama nyama choma pale. Bismuddin, kwa jina la dini. Hawa ambao wanajitenga huko na kundi lolote liwe la Waislamu ama linginelo, kujitenga na kufanya mambo kwa siri, hiyo ni cult. Wewe ite jina lolote, lakini ni cult. Uislamu haujitengi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lengo la kuwatenga watu ni nini? Malengo mawili. Ya kwanza, to dominate them and exploit them, kuwatawala fikra zao kisha kuwatumia anavyotaka. Na ndivyo tunavyoona sasa. Na hata yale makundi ambayo yanadai Uislamu yanawatenga watu kisha yanawaelekeza vile wanavyotaka. Na hata ukitaka kujitoa katika kundi kama hilo, unaambiwa jaribu uone. Ukiona kundi kama hilo, ujue hili kundi ni kundi potovu. Sifa nyingine, makundi kama haya hayana muda mrefu, hayana maisha marefu. Unaweza kuona yalianza lini na yameisha lini, kwa sababu kubaki kwake hilo kundi kunategemea kiongozi, the founder, mwanzilishi. Uislamu sio dini ambayo inategemea mwanzilishi, na ninajua wengi hapa ninaposema mwanzilishi mtasema ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abadan. Uislamu umeteremshwa na Mwenyezi Mungu kuanzia wakati wa Adam ila an taquma saa. Kwa hivyo huwezi kusema Uislamu the founder is Muhammad, na ndio unaona wazungu wanasema ati sheria zetu wanaziita the Mohammedan laws. Makosa. Hatuna sheria ambazo zinaitwa sheria Muhammadia, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo makundi kama hayo yanakuja na kwenda. Uislamu uko hapa tangu wakati wa Adam mpaka itakaposimama kiyama, Uislamu uko hapo hapo. Moja katika sifa nyingine, kuna sifa ya kumwamini kiongozi ule tunaita blind following. Blind following, madamu kiongozi amesema hivi, sitaki kusikia jambo lingine, nitamfuata. Akiniambia ruka ndani ya shimo nitaruka, nenda kushoto nitakwenda kushoto, nenda kulia. Blind following. Sisi katika Uislamu hatujafundishwa mambo ya blind following. Hata imamu hapa akikosea tuna haki ya kumkosoa, lakini kwa adabu. Na ndio sababu Abu Bakar radhiallahu anhu alipotawala khilafa, Umar radhiallahu anhu anamwambia, ya Abu Bakar, tutakufuata ukiwa katika haki, ukiwa katika batil tutakunyoosha na huu. Lakini sijasema mnyooshe imamu na upanga, ni mfano tu, kwa sababu dini yetu inatuambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Ukiangalia makundi kama hayo, hata watakwambia fulani alisema, huyu fulani hal huwa maasum? Na nashukuru Mwenyezi Mungu, walillahi alhamd, katika dini yetu sijasikia mtu anakuja anasema mimi ni prophet fulani ama ni prophetess ama the mighty prophet. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuhifadhi na hayo. Angalia tu watu wa dini nyingine, maprofet ni wangapi na maprophetess ni wangapi, na akishakuwa prophet anafuatwa. Ndio sababu unajua mara nyingine akili inakataa, al-aqli yarfudh an yaqbal hadha. Mama, mapenzi ya mama na mtoto haliutasawar. Hebu fikiria, mama anaangalia mtoto wake akifa na njaa, kwanza anamnyima maziwa, anamnyima maji, anamnyima chakula, anaona kana kufa, haka kana kufa, kana kufa. Halafu akifa anasherehekea, kisha na yeye anakaa anangoja kufa, anasema tunaenda huko. Huko wapi? Kiongozi alisema tunaenda huko. Bigotry. Hiyo ni mambo ya kuamini. Wallahi, katika Uislamu Imam Malik alisema nini?
Kila mtu rai yake inachukuliwa na anarudishiwa, isipokuwa huyu aliyelala katika hili kaburi anaashiria kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahu masum wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sifa nyingine katika sifa za cult, mara nyingi sana wale wafuasi hutakiwa kutoa pesa fulani, na mara nyingine nyingi tu. Niangalia katika vyombo vya habari tulipokuwa tunaonyeshwa watu vile wametoka, wengine wamesafiri kwa ndege, wamekwenda pale, kisha kuna moto hapo. Nikafikiri tutaambiwa huu moto walikuwa wakipika chakula hapa. No, moto ni wa kuteketeza passport, kitambulisho, kadi ya bank, kila kitu. Dunia kwisha, dunia imekwisha, wanateketeza. Tunajitayarisha kwa safari ya kwenda huko. Angalia vile mtu anaweza yani akili yake inatekwa nyara na binadamu mwenzake. Wallahi nangoja nione kama kutakuwa na Muislamu yoyote ambayo yuko kwenye hiyo list ya wale ambao walikaa na njaa. Na sitaki kusema kufunga, huko sio kufunga, tunajua kufunga ni nini. Huko ni kukaa na njaa mpaka kufa. Hebu niambie, alafu ameulizwa yule kiongozi, wewe kweni utaki kwenda huko pia, mbona wewe umebaki tu, watu wanaenda tu? Akona jawabu nzuri, akasema unapochunga kondoo unawarudisha katika zizi, mchungaji anaingia kwanza ama nyuma? Jawabu, mchungaji anabaki nyuma. Kwa hivyo mimi na sukuma kondoo, ngeni ngeni, nitakuja baadaye. Angalia wanadamu, ukianza kufuata binadamu mwenzako, wallahi na ngoja nione kama kuna jina la Muislamu pale, itakuwa ni mambo ya kushangaza sana. Na katika makundi ya Kiislamu pia kuna watu wako hivyo. Unakuta mtu ameambiwa labda mzazi wake au fulani wake, labda akida yake sio nzuri, unatolewa aya kadhaa zinafasiriwa zinavyotakikana, unaambiwa muue. Shakutana na vijana anakwambia mimi nilikuwa tayari kumuua mama yangu. Kwa nini? Kafiri, yule mama yangu ni kafiri. Turudi katika tarikhi ya Uislamu. Turudi katika tarikhi ya Uislamu tuangalie. Asma mama yake bado ni kafira, yuko Maka, anataka kuja kumtembelea. Yeye ni kafira. Akababaika, atakujaje kunitembelea na ananiletea zawadi? Ikabidi watafute ushauri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul anamwamrisha, anamwambia siliha, siliha, unga kizazi, unga kizazi. Aya zikateremka, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Na hajasema wa bil walidaini muslimaini, wa bil walidaini ihsana, silatu rahm. Angalia silatu rahm ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kina Abu Talib, mpaka dakika ya mwisho anashikilia. Mpaka ni wapi? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Akikwambia sasa fanya shirk, hapa huwezi kumtii. Kisha angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Alafu hapa mtu aje akwambie ndugu yako ni kafir, ndugu yako akida yake sio nzuri, inakuwa sasa wewe ndio unagawanya pepo na jahannam na moto. Huo sio Uislamu, hizo ni cults. Na pia kusoma aya za Mwenyezi Mungu zile tunazotaka na nyingine tunaziwacha, na utasikia mtu anasema hizi ni aya ambazo ni mansukha. Na ukiangalia yule mtu anakwambia hizi ni aya mansukha, hebu muulize ahkamu tahara, muulize aqsamul miyah, maji yamegawanyika viwango ngapi, makundi mangapi katika kutawadha, hajui. Lakini atakwambia hii mansukha. Ukimuuliza nani alisema, mtu fulani aliyosema. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, ni fulani amesema hivyo. Mfano, wale wanaosema hatufai kuwajali wasiokuwa Waislamu, sijui aya za Mwenyezi Mungu ambazo zinatuhusia tuwe na uhusiano mzuri na wao tutazipeleka wapi? Ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotuhusia tutazipeleka wapi? Sikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hajawazuia kwa wale ambao hawana vita na nyinyi katika dini, hawajawafurusha kutoka kwenye makazi yenu, Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, wafanyieni wema na muwafanyie uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anatufundisha, tuambia wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasulullah, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu huyu hajaamini, hajaamini, hajaamini. Wakamuuliza man ya Rasulullah, man la ya'man jaruhu bawaiqahu, walam yaqul jarun muslim. Amesema yeyote ambaye jirani yake hana usalama na yeye, imani yake ina kasoro. Sasa wewe jirani zako, ikiwa jirani yako ukija tu watu wanaanza kuambiana, haya chungeni, Mswahili ashakuja, chungeni mifuko yenu, nguo zimeanikwa hapo nje, chungeni Mswahili yuko hapa. Unajua sasa Mswahili na Muislamu imewekwa pamoja. Ukienda safari watu wanasema alhamdulillah kishaenda safari huko. Ukiwa mgonjwa huko hospitali, mbona siku hizi kuna usalama hapa? Ah, jamaa mgonjwa huko. Ukifa, alhamdulillah alladhi arahana minhu. Huo ndio sio Uislamu. Kuhusu haki za jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mazala Jibrilu yusini bihaqi aljar hatta dhanantu annahu sayuwarithahu, au kama qala alayhi salatu wasalam. Jibril ananiambia haki ya jirani, na hajasema jirani Muislamu, haki ya jirani hii, haki ya jirani hii, haki ya jirani hii, mpaka mimi niliona sasa atapewa haki ya kurithi. Hadha huwa alislam. Kwa hivyo jamani, tujiepusheni na mambo ambayo yanaharibu sifa ya Uislamu. Mpaka kuna mtu ananiambia, nikiwaona Waislamu siku hizi kama ni kadogo kadogo naona potential terrorist, kama ni kijana kijana hivi shabun terrorist, mzee kama wewe retired terrorist. Nani ameupa Uislamu sifa kama hiyo? Mimi na wewe, kwa sababu ya kutumia Uislamu mbaya. Na narudia nikimaliza, wasiokuwa Waislamu hawatasoma Qur'ani, na hata wakisoma hawatoifahamu. Hawajasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata wakisoma hawatafahamu. Uislamu wao wanaojua ni ule ambao wanaona, mimi na wewe, wana conclude huu ndio Uislamu. Kwa hivyo ukiwa na tabia mbaya, sema huo ndio Uislamu. Ukiwa na tabia nzuri, wanaona huu ndio Uislamu. Kwa sababu ya wakati hatuwezi kutoa mifano mingi, lakini tuogopeni Mwenyezi Mungu na tusichafue jina la hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yenye ubinadamu, dini ambayo inahifadhi uhusiano baina ya wanadamu na Mola wao, uhusiano na mwanadamu na viumbe wengine wote mpaka wanyama. Itakuwaje dini kama hiyo ndio iwe ni dini ya kutisha watu? Hakuna Uislamu kama huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hijra kutoka Makka mpaka Madina, anakuta pale kuna Waislamu Ansar, kuna Mayahudi wako pale, kuna mushrikuna wako pale, na Mwenyezi Mungu amemwambia la ikraha fi din, lakum dinukum waliyadin. Najua kuna wengine wanasema hadhi mansukha, najua watasema hadhi ayat mansukha.